Rais, kwa uzito wa pekee naomba uniruhusu kutumia fursa hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kuridhia ombi letu kwako kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuja kurasimisha tukio hili la kutukabidhi ndege za mafunzo ya awali ya urubani pamoja na mabasi, licha ya majukumu mazito yanayokukabili kitaifa. Kwetu sisi ni heshima kubwa, tunasema asante sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, itakumbukwa kuwa mara baada ya wewe kuingia madarakani ulipata fursa ya kufanya kikao na uongozi wa juu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania akiwepo CDF, mnadhimu mkuu wa jeshi, pamoja na wakuu wa kamandi za Jeshi la Nchi Kavu, Jeshi la Wanamaji na kamandi ya Jeshi la Anga. Katika kikao hicho, pamoja na mambo mengine, tulikufahamisha kuhusu hitajio la Jeshi la Wananchi wa Tanzania kununuliwa zana, silaha na vifaa mbalimbali ili iweze kukabiliana na matishio ya kisasa ya kiusalama pamoja na kuweza kutekeleza majukumu yake ya msingi ya ulinzi kwa ufanisi. Mheshimiwa Rais, baada ya kikao chako na uongozi wa juu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ulituagiza kuwasilisha kwako orodha ya vipaumbele vya mahitaji yetu ya zana, silaha na vifaa ili serikali yako ione namna ya kutuwezesha kwa kadri bajeti itakavyoruhusu.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ninayo heshima kubwa kusimama mbele yako katika tukio hili na kukushukuru kwa dhati kwa dhamira yako ya dhati ya kuimarisha ulinzi na amani na kwa kukubali ombi letu kuja kuzindua ndege hizi za kufundishia marubani pamoja na mabasi kama yalivyokwisha elezewa na Mkuu wa Majeshi. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunajua na tunafahamu kabisa kwamba unayo majukumu mengi ya kitaifa, ya kikanda na kimataifa. Hata hivyo, umetenga muda kwa shughuli hii. Hii ni uthibitisho wa jinsi unavyoithamini Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na taasisi zake ikiwa ni pamoja na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, miongoni mwa majukumu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kama ulivyotukasimia ni kuliwezesha jeshi letu kizana, kivifaa, kimafunzo na kirasilimali watu. Pamoja na kukasimu jukumu hili kwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, umeendelea kulisimamia kwa karibu na kuhakikisha kwamba jeshi letu linawezesha ipasavyo na linaweza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Uliponiteua mwezi Septemba mwaka 2021, kwa kutambua kuwa wizara inayo jukumu ya kuliwezesha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa nchi Tanzania kizana na kivifaa, nilikuletea maombi ya zana na vifaa mbalimbali. Baada ya kupokea, ulisema vifaa hivi ni muhimu sana, hata hivyo vinahitaji pesa nyingi na serikali inayo mambo mengi. Ulielekeza tupitie na tuandae vipaumbele. Mheshimiwa Rais, nilimwomba Katibu Mkuu Dr. Kasidi Mnyepa, Mkuu wa Majeshi na timu zao kupitia orodha hiyo ili turejee kwako kama ulivyoagiza. Na kama alivyosema Mkuu wa Majeshi, ulipata pia fursa ya kuongea nao, nao walivielezea vipaumbele vyao. Mheshimiwa Rais, baada ya kurekebisha kama ulivyoagiza, ulipokea na kusema nimepokea, nitafanyia kazi. Pesa ni nyingi, lakini natambua umuhimu wa ulinzi na amani na hakuna mbadala wa amani. Kwa niaba ya Wizara, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, naomba kukushukuru sana kwani umefanyia kazi kweli kweli kama ambavyo umesema. Ndege na mabasi ambayo utatukabidhi leo na kuyazindua ni sehemu ndogo tu. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni tone tu ndani ya bahari. Umefanya na unaendelea kufanya mengi na makubwa katika sekta ya ulinzi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru. Awali ya yote, naomba nami mniruhusu niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa neema anazotufungulia, lakini kubwa kukutana hapa kukabidhiana neema hizo. Nitumie pia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri Wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kunialika kwenye tukio hili muhimu, ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri na makamanda, nawapongeza kwamba mwaka huu jeshi letu linatimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Pongezi zangu kwenu makamanda na wapiganaji mliopo sasa na waliotangulia kabla yenu kwa kulitumikia jeshi letu kwa uzalendo wa hali ya juu. Katika safari hii ya miaka 60 tumepitia hatua mbalimbali. Katika hatua zote jeshi limeweza kuilinda heshima ya nchi yetu ndani na katika ngazi za kimataifa. Natambua ukubwa na umuhimu wa majukumu yenu, na ndio maana kile ninapopata wasaa wa kukutana nanyi huwa nasisitiza utayari wangu wa kulijenga jeshi letu liendelee kuwa madhubuti, imara na la kisasa. Juzi tarehe 23 mwezi huu, wakati nafunga zoezi la medani pale Msata, nilirejea ahadi hiyo. Lakini mimi kama Amiri Jeshi Mkuu na wananchi walio wengi tunatambua kazi yenu nzuri kwa nchi yetu. Hivyo tutaendelea kama nilivyosema kutimiza mahitaji ya jeshi letu kadri ya uwezo wa kiuchumi unavyoendelea kuimarika. Endeleeni kuchapa kazi na hakikisheni mipaka yetu iko salama ili wananchi waendelee na shughuli za uzalishaji mali na tuweze kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa kuwa kesho kutwa tarehe 1 ndio siku ya kilele cha sherehe zetu, tutazungumza mengi zaidi kule. Mengi zaidi tutazungumza siku hiyo, lakini leo hapa nihitimishe kwa kutoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania kuendelea kuwa sehemu ya ulinzi wa mipaka yetu au ya jamhuri yetu. Ulinzi wa nchi yetu ni jukumu letu sote. Tuilinde Tanzania kwa moyo wetu sote. Lakini niwapongeze jeshi kwa kupata vifaa hivi na vingine vingi vitakavyokuwa vinakuja.